Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Naitwa Linus Lindu, afisa masoko kutoka shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO. Leo hii tupo katika maonyesho haya ya 48 ya kimataifa ya kibiashara, ambapo jukumu makubwa ya SIDO kupitia maonyesho haya ni kuunganisha wajasiriamali mbalimbali kutoka Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam wapate kunufaika na huduma za kimasoko. Leo hii kupitia maonyesho haya SIDO imepata fursa kubwa sana ya kuwawezesha wajasiriamali na masoko ya nje ya nchi kupitia kampuni ya Haippa PLC, ambapo ni wadau muhimu sana katika kuhakikisha na kwamba wajasiriamali na wabunifu mbalimbali wanapata fursa ya kimasoko. Kama unavyojua, biashara yoyote ile bila masoko ni kazi bure. Kwa hiyo leo tupo na ndugu zetu wa Haippa ambao wanachukua jukumu hili kushirikiana na SIDO kuwatafutia masoko wajasiriamali ndani na nje ya nchi. Hivyo wataweza kupata ile fursa ya eneo huru la kibiashara kwa kuuza bidhaa zao nje ya nchi na kupata fursa mbalimbali nje ya nchi. Hivyo basi imekuwa kama ni suluhisho la kimasoko kwa wajasiriamali wetu wa SIDO. Hivyo kupitia shughuli zao Haippa Palace tunatumaini kana kwamba wajasiriamali wetu ambao tunawapa mafunzo mbalimbali ya uzalishaji wa bidhaa na ubunifu wataweza kwenda mbali zaidi na kutambulika kimataifa.
Hisani kama mgodi wa dhahabu, atavuna baba, atavuna mama, atavuna mtoto mpaka mjukuu. Njo tuwekeze Haippa na sote tuwe juu.
Asante sana. Majina yangu naitwa Boniface Ndengo, mkurugenzi mkuu kampuni ya Haippa PLC, kampuni ya umma tunaojishughulisha na masuala ya ubunifu, masoko na uwekezaji. Hapa tumekuja kwenye maonesho haya kwa ajili ya kukutana na wadau mbalimbali wa sekta binafsi ambao wanajihusisha na masuala ya ubunifu na uzalishaji ili kushirikiana kuwapeleka Watanzania kwenye fursa kubwa za kimasoko, hasa soko huru la Afrika. Kwa hiyo Haippa tumebuni mradi wetu mkubwa unaojulikana kama Soko Kubwa Afrika au soko la Haippa Afrika, ambao unawapa fursa wabunifu, wazalishaji, wajasiriamali, lakini pia wahitimu pamoja na wanataaluma na watafiti kutambulisha na kutangaza bidhaa zao kwenye soko kubwa ili ziweze kuwafikia watu wengi ndani ya nchi, Afrika na duniani pote. Sasa leo tumekutana na shirika la maendeleo ya viwanda vidogo SIDO, na kwenye maonyesho haya tumekubaliana kufanya jukumu la pamoja au mkakati wa kuwasapoti wajasiriamali wadogo kupata masoko kwenye fursa za soko huru la Afrika. Na hapa sasa tuko tumeweka makubaliano haya na tunakwenda sasa kuwawezesha wajasiriamali wetu kufanya huduma za masoko katika soko kubwa la fursa za Afrika. Lakini niseme pia pamoja na mashirikiano haya, Haippa tutasapoti wahitimu kutoka vyuo vikuu na vyuo mbalimbali na shule au za sekondari na high school ambao wanapenda kujiunga na shughuli za sekta binafsi, kurasimisha shughuli zao, kupata mafunzo ambayo yatawawezesha kufanya shughuli zao kitaalamu, na hatimaye tutawawezesha kupata mitaji ili waweze kuingia kwenye fursa kubwa kimkakati. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana, wanawake, vikundi, biashara ndogo ndogo, wakulima, wazalishaji, wavuvi, wafugaji waone fursa hii, na sisi kama Haippa tumejipanga kushirikiana na wadau mbalimbali na mdau mmoja akiwa ni SIDO. Asanteni sana.
Na vijana, wanawake wote na wasafirishaji.
Kwa majina naitwa Vincent Msami, natokea Jochata. Kampuni yetu inaitwa Jochata Vacation Training Center. Tunajihusisha sana na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, ila kwa maonyesho haya ya Sabasaba tumekuja na jiko kama mnavyoliona. Hili ni jiko ambalo linasapoti nishati safi, na tunashukuru Haippa kwa kutuletea hii fursa. Kwa kweli tunaamini itafikisha mbali huduma hii, kwa maana kwa sasa inapatikana Dar es Salaam. Tunatamani ingefika mikoa yote ya Tanzania na hata nje pia, kwa maana tunaanzia hapa. Wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Leo tuko hapa, teknolojia inakuwa, tafikia mbali zaidi, tutaboresha zaidi na zaidi, hata kuuza nchi za nje inawezekana. Kwa masoko makubwa tukafanya export, tukaleta tukaipa tambulisha nchi yetu nje, Na pia tukaleta fedha za kigeni ndani, itasaidia sana pia, tutakuwa tumeongeza thamani ya bidhaa zetu. Tunashukuru sana kwa kweli kupata hii fursa.
Kwa majina naitwa Rukaiya Abdallah Muhammad, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nachukua kozi ya Arts and Designing. Pia niko hapa kuiwakilisha kiwanda chetu kidogo cha Rahat Oils ambacho kinajihusisha na mafuta ya nywele na product, yani vitu vyote kuhusiana na nywele. Napenda kuwashukuru SIDO lakini pia na Haippa kwa kutuwezesha kufika kwenye maonyesho haya, kuweza kutangaza bidhaa zetu zaidi, lakini pia kutuwezesha kupata nafasi ya kutangaza zaidi bidhaa zetu na nje ya hapa.
Kampuni yangu inaitwa Rest Africa Investment ambayo inajishughulisha na mambo ya usindikaji. Ninasindika waini ya Rosella, nasindika waini ya asali kama unavyoiona, pia ninasindika peanut butter na nina waini ya zabibu ambayo haijafika hapa, ingawa tunakaranga katika vionjo mbalimbali. Tunaomba watu wa Haippa waendelee kututafutia masoko kwa sababu tumepata uthubutu wa kuweza kuingia maonyesho ya Sabasaba. Uthubutu ni kitu cha pekee. Sisi kama kampuni ya Rest Africa tunaomba sana watu wa Haippa waweze kutafutia masoko ndani na nje ya nchi.
Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.